Seneta wetu Lelegwe pia atoe awasalimie watu wa Samburu North na karibu Aramenyi.
Ashe oleng. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naibu wa Rais, Baba Askofu, Wakristo wote, viongozi wenzangu, Eserian Poge. Na pia mimi naibu wa rais naungana na viongozi wenzangu na wakazi wote wa hapa Baragoi, Samburu North na Samburu kwa jumla kukaribisha hapa kwetu. Tunashukuru sana na uwepo wako hapa. Tunafurahi kama watu ambao tumetembelewa na baba wetu ambayo anajali, ambayo pia ameweza kuwa pamoja na sisi kwa maneno ya maendeleo. Naibu Rais, pia mimi nashukuru sana kwa sababu umekuwa rafiki wa karibu sana. Nakumbuka wakati ulikuwa mjumbe, tuliweza kutembea pande ya Wamba, tulitembea huko wakati kanisa ilikuwa imechomeka na ukatusaidia, na hiyo kanisa imejengwa. Na mimi sasa kama seneta wa pia hapa Samburu na kukaribisha siku moja pia tukiwa huko, tushukuru Mungu na tuseme pia asanti kwako kwa kuchangia kujenga hiyo kanisa ya Wamba. Ya pili, nashukuru pia kwa sababu ulikuwa kanisa ya Maralal, umekuwa pia wakati ulikuja kuchangia mabishops ambao walikuwa wanataka kufanya maendeleo huko. Nashukuru sana kwa sababu umekuwa karibu nasi. Pia nashukuru kwa serikali hii kwa sababu serikali imeweza kutusaidia kama wakazi wa hapa kwetu. Tumeona maneno ya maendeleo, Mama County amesema maneno ya elimu, na tunashukuru kwa sababu mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru tumeweza kupata walimu wengi ambao wameandikwa hapa kwetu, hapa Samburu. Walimu wengi wameandikwa Kenya, lakini walimu wengi pia wameandikwa hapa kwetu, na tunaona vijana ambao wamehitimu wachache ambao hawana kazi sasa ni wachache, na najua serikali yetu itaendelea kutusaidia. Ya pili, nasema pia nashukuru kwa maendeleo kwa sababu tumeona makandarasi zikitangazwa, maneno ya stima, tumeona maneno mengi ambayo yanaweza ya maendeleo ambayo inapangwa na serikali. Naibu wa Rais, wakati tulikuwa pande ya Wamba tuliongea maneno ya barabara ya Lerata Maralal ama Lerata Kisima, na hiyo barabara sasa ni barabara mbaya sana wakati El Nino ambayo imeharibu maneno mengi ya barabara. Tunakuomba, na pia mimi nimeweka taarifa kwa Senate statement kwa sababu kila serikali ambao tangu nakumbuka wakati nilikuwa kijana, wakati pia mimi nilikuwa sikuwa najua maneno ya siasa, kila mkubwa akikuja hapa Samburu tunaambia hawa sisi wa Samburu hatujaiona lami, na kwa ukweli tumekuja kuona lami juzi, lakini sehemu kubwa sana hapa kwetu Samburu haina barabara ya lami, na mimi nimeweza kuweka taarifa kwa Senate, na najua naibu wa rais utatusaidia kwa maneno ya barabara ya Lerata Kisima, Baragoi, Maralal Baragoi mpaka South Horr. Pamoja pia na maneno ya stima tumeongea kama viongozi, tumefanya kazi pamoja na mjumbe, tumefanya kazi pamoja na mama wa county na governor wetu, kutembea kwa ofisi ya rais na kuenda pia kwa ofisi ya waziri kuomba stima. Lakini nashukuru kwa sababu nimeona kuna matarajio, kwa sababu nasikia kuna kandarasi ambayo inatangazwa kuhusiana na mambo ya stima. Ya mwisho, nashukuru kwa sababu tangu hii maserikali yote ambayo tumeweza kupata kama Wakenya, tumeona watu wetu wengi wameandikwa kazi. Tumeona wengi wamewekwa kwa boards, tumeona pia wengi ambao wamewekwa kwa kazi kubwa kubwa ya serikali. Lakini bado pia tunaomba kwa serikali yetu watusaidie, kwa sababu kuna watu wetu wengi wamehitimu, kuna wale pia wa siasa ambao wako, tumeona kuna watu wengine pia ambao wanaandikwa, Lakini kwetu tumeona wanasiasa wachache wakiandikwa, lakini pia sisi tunakuomba kama kuna nafasi itatokea pia kumbuka mandugu zetu. Naibu wa Rais, nafikiri ni wakati umekuja Samburu, umekuja hapa Baragoi, umekuja wakati ambao unaufaa. Kwa sababu wakati rais alikuja hapa alituahidi kwamba tutakaa kwa amani na atashughulika kwa maneno ya amani, na tunashukuru kwa sababu kwa muda kama miaka moja watu wetu wameweza kukaa kwa amani. Lakini karibu mwezi mbili ambayo umepita, sisi tumepata shida kubwa sana, kwa sababu watu wetu wameanza ile maneno ya vita, ile maneno ya kupigana ndani ya watoto, kuua. Na nafikiri viongozi ambao mlikuwa nao asubuhi walikueleza, na wale ambao wanatajwa kwa jina ambayo nafikiri uelewi ni wale special forces. Na wakati walifika hapa, walifika na wakaweza kuweka amani. Na sisi kama viongozi pia hatuwezi kufanya maendeleo kama watu wetu wana shida sana ama shida ya insecurity. Na sisi tunakuomba wao maofisa wa serikali warudi, kwa sababu nafikiri hawa watu wetu wanawaheshimu hawa sana, na wakikuja wataweza kuishi kwa adabu. Asante sana naibu wa rais, karibu tena Samburu, karibu tena Wamba. Na mimi nashukuru kwa sababu tangu Seneta Leshore akiwa wakati alikuwa bunge, nafikiri ni wakati huo peke yake tumeweza kupata leadership kwa bunge. Sasa hivi mimi ni deputy whip na nakushukuru kwa serikali ya Kenya Kwanza UDA. Mimi ni deputy whip kwa Senate na nitaendelea kufanya kazi pamoja na hawa viongozi na hawa wananchi. Tunaweza kukuambia kama viongozi ambao tuko pamoja na wao, nafikiri wamebadilisha mawazo na watatembea pamoja na sisi. Tumeweza kung'ang'ana pamoja na wewe tukiwa kwa UDA, tumeng'ang'ana sana, lakini wakati ilifika maneno, wakati walipiga kura, kura yetu ilikuwa sio mingi sana, lakini najua Baragoi ilikuwa mingi kidogo, lakini najua sasa tukienda mbele tutaweza kupata kura mingi na tutaendelea kukaa pamoja kwa serikali ya UDA. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hiyo tu ndio makofi kwa senator. Hiyo tu. Haya, asanteni sana watu wangu wa Baragoi. Your Excellency, I think you are getting kwamba kila mtu anakuambia tu, kila mtu anakuomba ugurume. Nafikiri Your Excellency leo kuguruma hapa, watu wa Baragoi wataenda nyumbani na watalala vizuri sana. Namkaribisha